Kwa hiyo ndugu zangu, hii sensa tumesema ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Lakini tukisema vizuri tunasema siku ya kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa siku hiyo zamani tulikuwa tunatumia Jumapili. Kwa hiyo ilikuwa tunatumia Kiingereza holiday, sio holiday, ilikuwa holiday. Jumapili si siku takatifu kwetu. Kwa hiyo watu walikuwa nyumbani wanafanya nini na nini. Lakini mwaka huu itakuwa siku ya Jumanne na saa 6:01 usiku ule wa tarehe 23 wanasensa watakuwa mahali ambapo sio pazuri sana, kama watoto mitaani watakuweko huko, watakuwa kwenye kwa wavuvi, watakuwa kwa wafugaji, watakuwa guest houses, watakuwa kwenye viwanja vya ndege, watakuwa kwenye vituo vya mabasi, kusudi wawahesabu watu kabla hawajaondoka. Lakini wengine makarani wataanza kuja saa 12 asubuhi, ila tarehe 22 watakuja kujitambulisha maeneo wanaohusika. Watachukua majina ya kaya. Sensa hii, kwa sababu sisi hatuna utaalamu ulioendelea kama nchi zilizoendelea. Nchi zilizoendelea kila mtu anajisensa mwenyewe nyumbani kwake. Wakitangaza tarehe tu, kila mtu anajisensa mwenyewe kwa simu yake na inaenda moja kwa moja kwa seva, basi idadi inajulikana. Kwa hiyo siku moja inatosha. Lakini sisi, naomba mnisikilize, haiwezekani tukajisensa nyumbani. Wengine tuna vitochi, wengine nini, wala havijaandikishwa wala havijaungana, havijaunganishwa. Kwa hiyo ni makarani tu ndio wameunganishwa na seva iliyoko Dodoma. Kwa hiyo hawataweza, hata ingekuwa likizo, hawataweza kuwafikia nyinyi wote siku moja, haiwezekani. Ndio maana kufika kwenye majumba yetu wataanza tarehe 23 hiyo saa 12 na saa 12 mpaka tarehe 26 na 28 watakuwa wanakuja majumbani. 28, 29, 30 watakuja tena kuhesabu majumba. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ile tarehe 22 watachukua majina na simu ya wenye kaya, wakuu wa kaya. Na kaya hapa sio nyumba. Hapa petu hapa ukiwa na wapangaji 6, kila mpangaji ni kaya. Ukiwa na hata kama ni mmoja peke yake ni kaya, mradi ni mpangaji. Kwa hiyo unaweza kuwa nyumba moja ina kaya 20. Kwa hiyo hao wote ni kaya. Lakini yule karani ataweza kupata namba za simu za kaya kusudi watakao hesabiwa tarehe 23 watajulikana, lakini wengine wataendelea siku zinazofuata. Kwa hiyo tunachosema, tutatuma ujumbe kwamba ukiwa nyumbani siku hiyo tarehe 23 hukufikiwa, unaacha habari za namna gani pale. Utaacha jina lako, umri wako, wale wanaohusika na vitu viko vingi kidogo tutatuma kwenye mtandao mbalimbali kusudi muweze kuona. Kwa hiyo sio siku moja, sio siku moja, ni siku zaidi ya 6 7. Kwa hiyo ni vizuri kabisa utaratibu utafanyika kusudi msishinde nyumbani mnamsubiri karani. Utaratibu utatumika, utajua tu nafikiwa lini, nafikiwa lini katika siku hizi. Kwa hiyo naombeni sana, sio siku moja, ni siku toka 23 mpaka 28 ni kuenda kwenye kaya. Baada ya hapo itakuwa na ya majengo siku 3. Kwa hiyo naomba sana hilo lijulikane, sio siku moja. Bado tunasubiri uamuzi wa kiongozi wa nchi kama itakuwa likizo au siku. Hata ikiwa likizo, sio siku moja, ni siku zaidi ya hizo. Na asanteni sana, naomba tushiriki jamani, ni jambo muhimu sana kwetu wote. Ninafanya serikali ikae katika utaratibu mzuri zaidi wa kufanya kazi na mipango yake inakuwa iliyotengamaa zaidi kuliko kutegemea mtu mmoja anaweza kusema sana akapelekewa maendeleo mwingine akanyimwa. Tumeona mengi. Kuna mahali katika nchi hii wako nyuma kabisa, lakini nani anajua?
Lakini kwa sensa hii tutajua kabisa hawa hawana maji, hawa hawana umeme, hawa hawana barabara, hawa hawana hospitali, hawa hawana shule. Watoto wanatembea kilomita nyingi, lakini kuna mahali shule zimejaa. Kwa sensa hii tunajua kabisa huku hakuna shule na watoto wako wangapi na wanakwenda umbali gani. Kwa hiyo naombeni sana siku ya hiyo itakapofika tujiandae, na lini unafikiwa tutaleta kwenye utaratibu wa mitandao. Asante sana kwa kunisikiliza.